Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wastaafu wamekuwa ni mojawapo ya walengwa na matapeli. Yaani ni kundi ambalo mtu anaambiwa kwamba sasa hivi tunahakiki wastaafu waliopo, tutumie sijui fedha kwa ajili ya stepu. Serikali haifanyi kazi namna hiyo. Yaani serikali hela kwenye M-Pesa bila kuwa na control number. Lakini wanakuwa na lugha za kushawishi kiasi kwamba yaani mtu akiambiwa tu tena kitu chochote, mtu anapokutengenezea mazingira ya udharura, jitafakari kwanza, kwa nini iwe dharura? Serikali haiwezi kataka kitu kwa dharura, sasa lipa sasa hivi. Unakuta mtu anatoa hela, basi akija kupiga ile namba unayopiga haipatikani kwa sasa, fedha imeshakwenda. Lakini mkurugenzi ameeleza hapa, mpaka mtu unatoa ATM kadi yako unampa mtu, unampa na password. Kwa kweli mimi nashukuru kwamba mmefanya hii semina ya kuwapa elimu wastaafu wetu, ili haya matishio ambayo kwa kweli wastaafu wamekuwa ni walengwa wakuu, basi wawe na mbinu ya kukabiliana nayo na waweze kuepuka madhara ambayo wanaweza wakayapata kwa kutokuwa na elimu sahihi kabla ya kustaafu kwao. Nipende kuwaasa watumishi wetu wa mifuko kuwa makini na utoaji wa taarifa za wastaafu wetu, lakini sio tu watu wa mifuko, hata waajiri, kwa sababu mwajiri anakuwa anajua mtumishi fulani Joyce Ndalichako anastaafu lini, aliajiriwa lini. Kwa hiyo taarifa zile mwajiri akizitoa, unakuta sasa ndio maana mtu anakuwa anashawishika, kwa sababu anakuja tapeli, lakini anakujua vizuri, wewe ni fulani, ulistaafu, ulikuwa kituo fulani. Kwa hiyo ndio maana hata unakuwa unashawishika, kwani taarifa zangu zote amezitoa wapi? Kwa hiyo ni wasihi sana watumishi wa umma, tunakuwa tunasisitizwa kutunza taarifa za watumishi wetu bila kuzitoa kwa mtu asiye stahili, kwa sababu huu ni mtandao, kwa sababu wanapata wapi taarifa sahihi za wastaafu? Kwa hiyo hilo jambo nimeona pia nalo nichukue nafasi hii kuwasihi sana maafisa utumishi kutunza taarifa za wastaafu wetu bila kuzitoa kwa watu ambao hawahusiki.